Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili wa kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Ikiwa ni mwendelezo wa ukamataji wa wahamiaji haramu wanaoingia nchini, jeshi la uhamiaji mkoa wa Arusha limewakamata wahamiaji haramu 28 kutoka Ethiopia walioingia nchini kwa njia za panya. Wahamiaji hao wamekamatwa usiku wa kuamkia Julai 5, 2024 baada ya lori la mizigo waliokuwa wamepakia kupata ajali baada ya kugongana na lori jingine, hivyo wakalazimika kushuka na kujificha. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa leo Julai 6, 2024 na naibu ofisa uhamiaji mkoa wa Arusha Dickson Mwandikile, watuhumiwa hao waliokamatwa maeneo wa uwanja wa ndege Kisongo waliopo nje ya mji wa Arusha. Amesema kwa mujibu wa maelezo hayo walikuwa wamepakiwa kwenye lori la mizigo ambao walilipata ajali baada ya kugongana na lori jingine, ndipo waliposhuka na kujificha maeneo hayo. Ofisa huyo amesema raia hao waliingia nchini kutokea nchi jirani ya Kenya kwa lengo la kwenda Afrika ya Kusini. Baada ya kupekuliwa, baadhi ya raia hao walikutwa na majeraha sehemu mbalimbali za miili yao ikiwemo kichwani iliyosababishwa na ajali hiyo. Amesema jeshi hilo linaendelea kutafuta gari lililotumika kuwasafirisha raia hao pamoja na wasafirishaji wamebainika kuwa wote wamekamatwa wakiwa hawana hati ya kusafiria. Amesema naibu ofisa huyo taratibu za kisheria zinaendelea ili kuwafikisha mahakamani wahamiaji hao. Tunatoa wito kwa wahamiaji wote nchini na wananchi kujihusisha kwa namna yote na usafirishaji haramu wa binadamu, na mtakapobainika wapo raia wa kigeni wanaosafirishwa kimagendo, toeni taarifa kwenye vyombo vya dola ili wachukuliwe hatua za kisheria. Tukio hilo sio la kwanza kutokea nchini. Siku za hivi karibuni wahamiaji haramu wamekuwa wakikamatwa wakisafirishwa kutoka kaskazini mwa Tanzania kwenda kusini, ambapo inaelezwa wasafirishwaji kuelekea Afrika Kusini. Hivi karibuni mahakama ya hakimu mkazi Moshi, mahakama ya wilaya ya Moshi iliamuru kuwataifisha magari mawili yaliyokamatwa akiwasafirisha wahamiaji haramu 12 raia wa Ethiopia, likiwemo lilodaiwa kumilikiwa na mbunge mmoja. Magari yanayotaifishwa kwa amri ya mahakama hiyo ni Toyota Land Cruiser lenye namba za usajili T 888 BTY ambalo jina la mmiliki linasomeka kwenye nyaraka ya umiliki linafanana na mbunge mmoja hapa nchini. Gari lingine lililotaifishwa ni lori aina ya Mercedes Benz lenye namba za usajili KCV 571Y la nchi jirani ambalo lilikamatwa katika mji wa Tarakea wilaya ya Rombo Juni 19, 2024 likiwa na wahamiaji haramu watano. Kwa hiyo hayo ni matukio ambayo yameendelea kutokea hapa nchini kuhusiana na namna ambavyo watu wamekuwa wakisafirishwa kwa njia haramu, huku walio wengi wakitamani kuona ni kwa namna gani mpaka watu hao wamekuwa wakiingia nchini. Sasa walimwengu kama kawaida yao kama wametoa maoni yao kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea. Mtu akasema mbona wanafanana na Wachaga au ni ndugu zao. Mwingine anasema mbona magari ya bunge yanatumika kusafirisha hao wahamiaji na hamkuwahi hata siku moja kusema kuwa mbunge fulani gari yake imetumika zaidi ya kuwachafua. Mwingine anasema wapeleke hao kwa sababu wameonekana ni kama hii ndo njia. Mwingine anasema du, wanamishe imebuma asubuhi tu, kama vipi tupike huku tuone namna gani ya kuweza kuhakikisha basi haya yote yanaweza kutoka. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo yalikuwa yameendelea mara baada ya kuonekana hawa wahamiaji wameweza kukamatwa. Mimi ni Ezekia Mteru kutoka Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.